Haliko South Africa, halipo Uingereza, halipo wapi, hapana, liko karibu nawe kwenye kinywa chako. Hebu sema kinywa changu. Wengine wamenuna. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yako wewe mtu, mbele yako wewe Israeli, nimekuwekea mema na mabaya. Nataka nikujulishe, nimekuwekea mema na mabaya, nimekuwekea uzima na mauti. Hivyo chagua leo utakayemtumikia ili uweze kubarikiwa. Chagua leo utakayemtumikia ili uweze kuishi vizuri. Chagua leo utakayemwimbia ili uweze kubarikiwa. Sijajua umemchagua nani, sijajua unamwimbia nani. Biblia inaniambia hivi, chagua jina jema, pata neno langu, sikiliza neno langu, fuata maagizo yangu, nawe utabarikiwa. Haleluya! Ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepokea kitu kilicho imara, kitu kilicho cha thamani. Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yako sio roho wa hofu.
Amina. Amina, amina, amina.
Sio roho wa kuogopa, ni roho wenye nguvu, ni roho wa ujasiri ambaye anasema waambie watu waache mabaya, waambie wachawi waache uchawi, waambie walafi waache ulafi, waambie wazinzi waache uzinzi. Jina Bwana libarikiwe. Mchungaji akienda tofauti, umepewa roho wa ujasiri, mwambie mchungaji hapa umeenda tofauti, si ndivyo Biblia inavyokwenda. Kwa nini mnakuwa na hofu wakati mmepewa roho wa ujasiri? Imefika wachungaji nao wamekuwa wakali kanisani. Mchungaji anaogopa, utafikiri ni nyoka, utafikiri ni mamba. Anataka yeye tu asikilizwe, hakuna mwingine ambaye anaweza akamshauri. Ukiona mchungaji hashauriki, ukiona mchungaji habadiliki, huyo si mchungaji wa Mungu. Waisanzavye akaigwizika kwejiwa saka kueleza awe. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja kulikuwa kwenye mkutano mkubwa wa Injili ambao ulikusanya mataifa mengi sana, wako pale, ni mkutano wa kimataifa. Akasimama mchungaji mmoja akawa anafundisha. Katika mafundisho yake alichukua mafundisho ya Pasaka, akasema hivi: Yesu alipokufa, wakati bado angali msalabani, roho yake ilishuka kwenda kuzimu kufundisha wale ambao walilala bila kusikia neno la Mungu. Sikiliza, wakati bado yuko msalabani, ndivyo Biblia inavyoeleza. Wachungaji, inaeleza hivyo. Alienda kuambia wakati yuko wapi, na Yesu amezikwa. Mmoja mwenye roho jasiri akasema, hapana, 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 mchungaji, hapana, si ndio hivyo, hapana. Yesu alienda kuhubiria wakati na yeye mwenyewe ameshazikwa, si kwamba wakati bado yuko msalabani. Hapana, hapo umechapia. Sali wako watu wengi wakajua neno, wakajua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mmepewa roho wa ujasiri wa kuambia hao watu watukanaji, hapana, wewe unatuchelewesha, hauendi mbinguni, matendo yako sio ya Mungu, baki, sisi tuendelee, tusonge mbele. Kwenye vikundi vya kwaya vingi, waimbaji huko ndo kumejana wazinzi bara. Wanaonana, wanateteana, wanafichiana uovu huko huko, wala hawasemi. Bwana Yesu asifiwe. Wako kwenye kwaya humo humo wanaimba, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Mbingu ya nani mnatuchelewesha bure? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana mke wa kwanza, anataka kuongeza wa pili kwenye kwaya humo humo.
Wengine wanaoa umo umo, wake wa pili watatu, mchungaji anamfungulia na kumfungulia umo umo. Kwa mchungaji unaliua kanisa bwana, hautufundishi mema ya kutupeleka mbinguni. Biblia inatuambia hivi, mtu yeyote awe na mke wake mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne, never. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo injili ya watatu tumeikuta wapi? Wachungaji, hiyo injili ya wapili mnawafungulia hao, mmeikuta wapi? Sasa kwa sababu vijana nanyi mmepotea, wakati huu sasa mnaangalia ya dunia kuliko kumwangalia Mungu, mmeenda mmepotelea humo humo, nanyi mnaona ni sawa, wala hamkatai matendo hayo, wala hamwezi mkamwambia huyo mwenzenu kwamba sio sawa. Hapana, hatuendi hivyo, injili haiendi hivyo. Hamtaki kuokoka, hamtaki kubatizwa, hamtaki kubadilika. Badilikeni, saa hii ndio ya kubadilika.